Keep hustling, I keep hustling. And if you feel me, put your hands up and come and sing the hustler's anthem with me. Anthem like la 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 la.
Toka studio za TBC1 Dar es Salaam, Tanzania.
Yeah.
Karibu kwenye kipindi cha The Avenue Mawazohuru. Unajua wakati tunasoma primary na sekondari ukaambiwa kuna science na kuna arts. Arts ni sanaa. Unajua science kanuni zake nyingi hazibadiliki, lakini kwenye sanaa ni ubunifu wako. Na leo tuongea na mbunifu wa mavazi ambaye ni mwana Africa Mashariki wa kwanza kuonyesha mavazi yake kwenye fashion show ya London. Wa kwanza, kijana mdogo sana kiumri, lakini mambo anafanya makubwa sana. Sasa yeye safari yake yote kuanzia alipoanza mpaka sasa hivi najua itakuinspire sana kama ni kijana wa Tanzania ambaye unafanya shughuli zako ili utoke, au sio? Kwa hiyo kwa muda huo wa nusu saa, naomba hiyo remote isahau, au sio? Tuko kwenye TBC1 kipindi hiki cha nusu saa tufanye pamoja mimi na wewe. Na pia baada ya hapo pia kuna video ambazo unanitumia kwenye WhatsApp, the video hey, kama kawaida utanitumia nitazionyesha, na pia vitu vingi sana. Kwa hiyo karibu sana kwenye The Avenue.
I keep hustling, I keep hustling, I keep hustling. And if you feel me, put your hands up and come and sing the hustler's anthem with me. Anthem like la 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 la.
Leo nipo na Ally Remntullah.
Yeah.
Yeye ni mwanamitindo, jina lake sio geni sana kwa wana Africa Mashariki, lakini kwa mara ya kwanza tunaongea naye hapa TBC1 kwenye kipindi cha The Avenue, na najua mambo mengi sana ya kujifunza, ambapo wewe ukiangalia utajifunza. Lakini pia ana show yake mpya ambayo inakuja ambayo ataionyesha. Tutaongea kuhusu mambo hayo na mengine mengi sana, au sio? Karibu sana kaka.
Mambo vipi?
Poa poa. Yaani kwanza ulivyovaa tu unaonyesha kwamba ni wewe ni designer. Hiyo ni design yako?
Yeah,
Okay. Hiyo ni kitenge kanga.
ni kitenge, yes.
Hii ni nimeona baadhi ya watu wawili watatu, na nimeona AY isha kuivaa.
Kente. Ndio.
Hii kujaje style?
Ah, hii ni unajua mi kawaida siangalii style sana, mi naangalia comfort level. Hii ni kitu comfortable, unajua ukifua, unavaa, uko huru tu, huna shida yoyote.
Unajua mara nyingi sana mimi naogopaga kuchanganya rangi. Nikivaa blue na vaa blue na blue, yani ujasiri huo wa kumix rangi unapata wapi?
Yes. Eh. Unajua kawaida wavulana wengi, especially hapa Tanzania kwa East Africa, hawapendi kuchanganya rangi sana. Wanakuwa na hofu.
Hatujui yani.
Wanakuwa na hofu unajua, lakini kawaida watu wakijua kuchanganya rangi vizuri, wanachanganya. Tukawa watu wengine unajua sisi tunataka, mimi napenda rangi sana. So najaribu kutia as many colors as possible kwa nguo zangu popote tu unajua.
Okay. Kwa hapo na kama hapo nimeona umevaa purple, umevaa
Nimevaa purple, nimevaa njano, green, green, red, kila kitu ipo humu.
Ama mna kuchapia.
Nikichapia nimechapia tu, yaani haijalishi.
Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Umekuwa designer mwanamitindo kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na kuna kipindi cha nyuma kwa mpaka unatafuta ma models na nini.
Yes.
Sababu kubwa mimi kukuita wewe ni kwamba watu wengi sana wanataka bwana na nitafute nifanye kazi na Ally Remntullah, nikasema bwana nimuite kwenye kipindi aje kuongea. Safari yako wewe ulianzia wapi? Yaani mtu akiongea kuhusu Ally Remntullah, wewe ni nani yani?
Mimi nimezaliwa 1986 Dar es Salaam.
Kijana mdogo tu.
Sio, ushaanza kuzeeka bwana.
Hamna.
1986 nimesomea Olympio Primary, nimetoka mtoto wa Upanga mimi.
Ndio ni. Okay. Okay, mjini tu pale.
Upanga tu.
Bontown.
Nimemaliza Olympio, nimeenda Mzizima.
Ndio.
Baada ya Mzizima nimemaliza form 4, alafu nikaenda Marekani, Pennsylvania kusomea graphics design.
Graphic, okay.
Nilipokuwa nasomea graphics design nilipata mvuto kidogo ya kusomea fashion pia. So nimeanza, counselor wangu wa shule pale kaniambia soma fashion kidogo. So nimechukua darasa mbili tatu za fashion wakati ule.
Kwa hiyo wakati umeenda Marekani kusoma upo hauja plan kusoma fashion.
Sijajua kabisa kama nitakuwa fashion designer, nitakuwa bunifu wa mavazi, kitu kama hii kabisa, sijakuwa na mawazo nayo kabisa.
Okay. Kwa hiyo nini sasa mpaka akafanya wewe ufanye
Nimeingia darasa za fashion moja mbili tu, alafu imenivutia sana. Nimeona vitambaa, rangi. Tangu zamani nilipenda kuwa art, in the arts department, unajua creative.
kwenye mambo ya sana mambo.
Yeah, kuchora, painting, nilikuwa nafanya sana. So unajua nilitaka kufanya kitu yoyote kama fani ya mitindo na vitu kama hizi, lakini sijajua fashion itakuwa ndio
Sasa kutoa.
itanitoa.
Okay. Kwa hiyo baada ya kusomea kule ukaamua
Nikasomea pale, nilikuwa pale miaka 5, alafu nimeamua.
kwa kabidi ubadilishe kozi nzima au uliendelea na graphic?
Nimeendelea zote mbili.
Okay.
So nimegraduate na majors mbili, graphics na fashion. Niliporudi Bongo, unajua baada ya kupata fashion degree, unajua nilikuwa nadhani mimi simjui mtu yote ya fashion Tanzania, bado wachanga, unajua.
Kwenye mwaka gani ilikuwa?
Mwaka gani wakati?
2006 mwishoni.
Okay. Ilikuwa bado hatujajua mambo ya fashion.
Walikuwa wachache sana, Hadija Mwanamboka, Asia, Mustafa ndio walikuwa watatu tu wale. Walikuwa na yeah, wanajulikana na wanashika soko nzima ya fashion.
Ndio ambao tunajulikana. Okay.
So nilipokuja hapa nilianza kufundisha graphics ya chuo moja pale Mikocheni. Nilikuwa nafanya graphics, art, kila kitu. Nilikuwa najaribu kidogo kidogo fashion tu, just to kuona tuna kuaje. Alafu siku moja nilipata chance, kina Irene Kiwia walikuja pale DP kutengeneza business card zao. Sikuwa graphics, so nilikuwa nasaidia na tulikuwa naongea na wameniambia sisi tuna event yetu ya Rafda sijui nini, wewe njoo uone. So nimesema why not? Unajua ni mlango umefunguka, nimeenda.
Na kweli.
Nilipoenda pale nimekutana na mama Asia Idarus na watu wengine wengine. Na bahati yangu ilikuwa nzuri, Asia pale pale kaniambia, oh, next mwezi Februari na show yangu Lady in Red, naomba uoneshe nguo zako.
Kwa muda huo upo wewe ulikuwa mwalimu lakini bado upo una design.
Pale pale unajua. Nilikuwa najaribu, unajua, nilikuwa naangalia vipi naweza kuingia ndani ya soko ya fashion pia.
Okay.
Kwa sababu mtu hajakuwepo kunisaidia au kunielekeza nini kufanya. Mtoto wa upanga, sijazoea maisha hiyo. Unajua nimekulia na Wahindi wenzangu kila kitu.
Ndio.
So maisha nyingine ilikuwa kipya sana kwangu.
Okay.
So Asia akanipa hii chance kuonyesha nguo zangu katika show yake. Ilikuwa piece 5. Nakumbuka vizuri nimeonyesha nguo zangu. Na kutoka pale imekuwa vizuri, Watanzania wameanza kunikubali, kunipenda.
I keep hustling, I keep hustling, I keep hustling. And if you feel me, put your hands up and come and sing the hustler's anthem with me. Anthem like la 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 la.
Sasa mara ya kwanza unaonyesha nguo zako wewe mgeni kwenye hiyo kazi, ulikuwa huna uoga wote, bwana mimi nafanya kitu lakini bado sina experience kivile?
Uoga ilikuwa sana, unajua mpaka leo nikifanya chochote uoga ipo, haiwezi kwenda popote.
Unaufichaje uoga wako?
Lakini sasa hivi nakuwa there's a lot more than nakuja pamoja na hiyo. Unajua niko nafanya for 7 years, unajua najua nafanya nini, najua Watanzania wananikubali, na ile inanipa confidence ya kufanya ninavyofanya. Ingekuwa kama watu wasingenipenda, wasingenikubali, ingekuwa ngumu sana kwangu kuendeleza.
Ndio. Okay.
So nilipokwenda Karafani nilifanya research yangu. Wakati ule Watanzania wengi hapa designers walikuwa wanafanya nguo za kanga na vitenge sana. So mimi nimeamua kuja kidogo kidogo kitofauti na kufanya nguo za western, nguo fupi za vijana, kwenda out. So ile ndo nadhani imenisaidia sana kutoka, kwa sababu wakati ule Watanzania hawajawahi kuona nguo kama zile kwa ubunifu kufanyiwa.
Zikifanya ya nyumbani hapa hapa. Ikaje kupata shavu la kufanya ile London Fashion Week? Maana wewe ni mwana Africa Mashariki wa kwanza. Ilikuwaje mpaka kupata nafasi?
Kwa Facebook.
Kweli?
Wameona kazi zangu kwa Facebook, wamenitumia email, nilidhani ni masiara tu. Nilipoona wamenitumia ticket, I was like, okay.
Wow. Facebook tu basi.
Surprising. Facebook, unajua, that's one of the social media ni kitu kizuri sana duniani.
Sisi bado tunatumia Facebook kuchat na marafiki tu, kumbe Facebook ina faida zaidi ya
Yeah, kabisa. Na ni bure.
na kule ulivyoenda ikawaje? Maana wewe ulikuwa the first kwenye kutoka Africa Mashariki.
Yes.
Ilikuwaje ile experience nzima?
Ilikuwa kama mtoto mdogo ukimweka duka ya toys, unajua ikoje. Everything was different, kila sehemu ni designers, everything was expensive. Unajua wakati ile bado nilikuwa naanza, sijakuwa na hela vile pia.
Ndio.
Hotels walikuwa expensive, kula expensive, so unajua it was just, but then unatakiwa ujichanganye na kila mtu kuonekana na wewe pia kama uko designer mkubwa.
Okay.
So mdogo mdogo tu tumepita.
Unafikiri kwa kuanzia hiyo exposure uliyopata kule London Fashion Week, ikusaidiaje kukua kwenye fashion?
Kwa binafsi imenisaidia sana. Kama nisingeenda London kufanya show, bado ningeitwa mbunifu chipukizi. So baada ya kwenda pale ndo nimepata ile kama promotion ya mbunifu mkongwe, unajua mbunifu?
Umefanya okay.
Yes.
Sasa unafikiri kwa sasa hivi, kwa miaka yote tokea umeanza kazi ya ubunifu Tanzania kama hiyo ya kwenu ambayo mnaifanya ina faida yote kweli?
Kwa sasa hivi kuna faida sana, inategemea una target audience gani. Unajua kila designers tuko wengi sasa hivi. Sasa hivi ukiangalia tuko 50, 60. Lakini tuko wachache sana tunaoishi kufanya fashion full time. Wako wengine wana kazi zao zingine na fashion wanafanya kama hobby or part time, unajua, kwa sababu hailipi kivile.
Kama tu kama hobby.
Lakini ukishakuwa miaka nyingi, ukishajua soko yako ikoje. Kama soko yangu sasa hivi nyingi ni corporates.
Uniform za ofisi, vitu kama hizi. Hizi wateja binafsi moja moja wapo, lakini wale unajua hela zao huzioni.
Okay. Ndio.
Hizi kampuni ndio hela zao zipo.
Inakuwaje kupata contacts za maofisi kama
Unalichanganya tu, just to get out there. Kama sasa hivi ni miaka 2 sasa hivi nalipa VAT mimi kila mwaka. So na ni biashara yangu, ni kazi yangu, ni hii fashion tu.
basi?
Bas. Na VAT nalipa kila mwezi, kila kitu.
I keep hustling, dog. You see where we going with this, don't you? I keep hustling, dog. Yeah, yeah.
Ulipelekwa Uingereza, I mean Marekani kusomea graphic design, ukafanya fashion. Wazazi wako au ndugu zako wa karibu waambia walisemaje?
Hawajajua mpaka walipokuja kwa graduation.
Hawakumind kwamba bwana wewe fashion ya bongo hailipi, utafanya kazi gani?
No, no, wazazi wangu wamesafiri sana, unajua wameishi nje sana, wamesafiri sana. Na mimi pia wakati wa udogoni mwangu wazazi wangu wamenihakikisha nisafiri sana, nione maisha nje ikoje. So vitu ilikuwa kawaida. Especially unajua, especially kwa inakuwa walisema tu mtoto wa kiume fashion na kwa, lakini wamesema mwisho wa siku unajua wewe unapenda, wewe ukipenda endelea tu.
Unajua kwamba itakulipa?
Mimi sijajua.
Kwa hiyo ukafanya tu kama passion.
Nimefanya kama passion tu. I had no idea.
Unafikiri wewe umesomea mambo ya fashion nje ya nchi. Tanzania hapa kuna shule ambayo inafundisha vijana ubunifu kama wa nguo.
Mpaka sasa hivi hamna. Karibu kabisa ni Nairobi na Uganda. Kenya na Uganda ndio zipo shule za fashion. Hapa Tanzania kwa sasa hivi hamna.
Sasa kipaji hicho kitakuwaje cha ndani kama hamna shule ya kufundishia?
Lakini THT nadhani wanaanzisha shule nyingine kama ya dancing sasa hivi wanaanzisha fashion, lakini bado itachukua muda.
Anafundisha ya fashion.
Lakini it's in the process.
Miaka yote kwa nini sasa imechukua muda wote huo?
Unajua kwa sasa hivi ukiangalia as well Tanzania hamna, hii fani yetu bado haijaendelea. Kwa mimi mwaka juzi nilialikwa kuongea Boston Harvard Business School kuhusu economics za African fashion. Na changamoto kubwa tunayo hapa, unajua nchini kwetu Tanzania sisi wenyewe hatuoni umuhimu wa fani hii. Kama sisi wenyewe hatuoni umuhimu wa fani hii, watu wa nje watatukubali vipi? Watatuelewa vipi? Kama hapo ukiona hamna kiwanda yoyote ya vitambaa bali ya kanga na vitenge.
Lakini sisi koto nini pamba tunalima pamba wenyewe.
Unajua pamba ni export product ya pili kubwa kuliko yote Tanzania. Ya kwanza ni kahawa, second ni cotton. Sasa hii raw cotton inatoka kutoka hapa Tanzania inaenda China, Malaysia, India, inatengenezwa vitambaa, inakuja kwetu, na sisi tunanunua bei kubwa zaidi.
Tunauziwa.
Je, tungekuwa natengeneza pamba zetu hapa hapa zingekuwa vitambaa hapa Tanzania, tungekuwa na create employment, tungekuwa na create economy ingeendelea, everything would have happened. Lakini sisi wenyewe binafsi hapa hatuoni umuhimu wa fani yetu, ndio maana tumekaa nyuma, lakini tutafika tu.
Wewe ni designer mkongwe. Unaibua vipaji vingine vya chini labda ambao wanaanza labda wanakufuata.
Yes, wako wengi wa designer chipukizi wakinifuata kwa Facebook, wananitumia emails kila siku, tunataka. Mi najaribu kuonana nao, kuongea nao, kwa mi nimeona mi mtu, mi nilipoingia ndani ya fani hajakuwa mtu yote kunisaidia na kunielekeza nini kufanya.
Okay. Ndio.
Lakini sidhani ni, lakini sasa hivi na chance ya kuwasaidia wengine kabisa.
Kwa hiyo mtu akutafuta kwenye Facebook, akikutumia ujumbe unaweza mkasaidiana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Jamani, kwa Watanzania unajua mara nyingi sana watu wananiambia bwana nataka kuongea na Ally Remntullah, nataka anisaidie hivi na hivi, anipe ushauri. Naamini kama mtu kweli una kipaji, mfuate Facebook, ongea naye.
Facebook, Twitter, Instagram, kote kote.
Ona kote Facebook, Twitter, jamaa hana makubwa sana. Kwa hiyo wewe ukimcheki anataka hata atakujibu na aweze kusaidia. Hawezi kujua, anaweza kawa wewe una kipaji lakini umekificha ndani, ukiona vipi anaweza yeye akusaidia utoke, au sio? Wewe sasa hivi ni mtu mkubwa na jina lako ni kubwa. Jamii yako mbona inakuzunguka unasaidiaje labda?
Mi nazo project zangu tofauti tofauti ninazofanya.
Ndio.
Kikubwa zaidi ni nilifanya project yangu mwaka juzi, ilikuwa Fashion for Education. Nilichangia hela kwa ajili ya shule za Kisarawe.
Okay.
Yes, nilikuwa nafanya kazi na Wizara ya Elimu directly.
Oh, okay. Okay.
Tulifanya project ile, alafu na wasimamia NGO moja Zanzibar inaitwa Drug Free Zanzibar, Sober House.
Drug free Zanzibar, okay.
Drug Free Zanzibar ni NGO, tunasimamia sober house.
Ni
Watu wanaotumia dawa ya kulevya wanaenda sober house, wanasaidiwa.
sober house ni sehemu ambapo waenda.
Wanakaa pamoja watu, wako wa trainers, kila kitu wanawasaidia vipi kuacha dawa ya kulevya.
Kwani uliamua kujihusisha kwenye mambo ya kusaidia vijana wenye madawa ya kulevya?
Rafiki yangu wa karibu sana moja nilimwona amekufa na kutumia dawa ya kulevya. So nimefeel sana, nilikuwa na kitu karibu sana.
Oh.
So niliposikia kitu kama hii iko inaanzishwa Zanzibar, nimejihusisha mara moja tu.
Okay. Na mpaka sasa hivi mna hizo sehemu ambazo sober house zipo kama ngapi?
Zipo tatu Zanzibar. Mbili za wavulana, moja ya wasichana.
Inasaidia vijana kuacha madawa kweli?
Inasaidia. Kitu muhimu ni willpower. Mtu kijana mwenyewe akishaamua mimi nataka kuacha, sitaki maisha hayo tena, anaweza kusaidiwa. Lakini huwezi kumlazimisha mtu unataka wewe uache tuenze tu hapa. Inakuwa ngumu.
Labda unafikiri wewe uko na rafiki yako wa karibu ambao unasema kwa anatumia mpaka akafariki. Unafikiri nini sababu kubwa inafanya vijana watumie madawa ya kulevya? Wewe mwenyewe tu unavyohisi.
Kuna sababu nyingi tu, family, matatizo, loneliness. Unajua hii ilikuwa American rafiki yangu. So unajua pale maisha yako ni tofauti sana. Huoni wazazi wako, huna rafiki, ni wewe kazi. So unakuwa depression, kila kitu inachangia. Watu wengine kama unakuwa matatizo wanapata bullying wakiwa wadogo, wanateswa shuleni. Hivi yote hizi zina wakiwa wakubwa ina affect psychologically.
Yeah, kweli kabisa.
So wakati wakuwa wanaanza kufanya vitu visivyosababisha
I keep hustling, dog. You see where we going with this, don't you? Keep hustling, dog. Yeah, yeah.
Mwaka 2009 ulifanya fashion show ambayo ulitumia kama nini zinguo za Kimasai. 2011 nadhani Louis Vuitton wakafanya kitu kile kile.
vitu.
Ni kwamba wale walikugeza wewe au inakuwaje? Au
Sidhani kuna kitu kugeza kitu yote, lakini hapa matatizo kubwa ni exposure. Sisi wa Tanzania kazi yetu hazikuwa exposed nje ya nchi. Ni hapa inakaa Tanzania tu. Sa kazi zao zinakuwa exposed all over. Kama ingekuwa upande wa pili, yeye angefanya 2009, mimi ningefanya 2011. Watu wote wangesema Ali kamkopi Louis Vuitton.
Louis Vuitton. Nikisema by the way, kwa watu ambao labda hawajui, Louis Vuitton ni brand kubwa sana duniani.
Lakini kwa sababu kubwa sana,
Iko nini Italy au iko Marekani?
the headquarters kote kote, yes, kote France, Paris, Louis Vuitton.
Dunia kote. Unafikiri labda wewe kwa namna moja au nyingine ulichangia kuwa inspire wale kufanya kitu?
Unajua designers wakubwa kama wale, brand kubwa kama wale, wana watu wengi chini yao. Kazi yao ni kuangalia tu
Okay.
vitu za tofauti tofauti. Ndio maana trend inavyokuwa. Unajua sio kama mimi nalala tunaamka kesho nitakufanya collection za blue.
Wewe mwenye
Unajua lazima kuna trend. Dunia nzima wana fashion week yao, wana association yao. Wanakaa chini kila mwezi 6 wanaamua. Mwezi zinazokuja 6 nguo tunazofanya, designs tutakofanya zitafanana, zalingana na hiyo.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba muonekano wako au jinsi unavyovaa inaelekea ndio jinsi watu wanavyoweza kukujudge jinsi ulivyo. Kwa mfano ukitaka kuomba kazi lazima uvae suti na tai na nini. Hivi muonekano wa mtu, nguo za mtu anazovaa inachangia vipi kwenye jinsi watu wanavyokuona?
First impression ni muhimu sana. Unajua mtu akikuona mara ya kwanza ndio ile ndio itakaa kichwani mwake. Lakini inategemea na kama ukienda ofisini kwa interview ukivaa suruali iliyochanika na ukienda kuomba kazi, yule jamaa akikuona tu au jamaa ofisi hafai.
Kuomba kazi lazima uvae tai au unaweza ukavaa vitu vingine mpaka watu
Lazima uonekane smart. Lazima uonekane una mvuto.
Okay.
Unajua, you have to be smart jamani.
Kwa mtu ambaye labda hana pesa nyingi sana lakini anataka awe smart, wewe unaweza kumwambia avaa, yani atumie njia gani aweze kuji.
Viatu zangu za 6,000 hizi.
Acha utani. Uf. Kwa hiyo haijalishi shilingi ngapi una spend kwenye nguo.
Haijalishi kabisa. Mradi uwe comfortable, umependeza, unaipenda, that's it.
Wow. Kuna show yako mpya ambayo unataka kuifanya.
Yes.
Itakuwa ni lini?
Inafanyika March tarehe 21.
Okay, kwa hiyo ni nini exactly? Labda unaweza kutuambia kiufupi.
Ni show na launch collection yangu mpya. Kila mwaka, hii mwaka 3 sasa hivi nazindua collection mpya. Show zangu zinakuwa tofauti kidogo kwa sababu mimi siuzi tickets. Mimi nafanya mwaliko tupu.
Okay.
Yaani lazima mtu alikwe ili uweze kuattend.
Yes, siwezi, sitaki kuweka. Unajua fashion kwa mimi ni kidogo, it's a premium brand, premium market.
Ah. Yeah.
So nataka iwe show yangu pia iwe premium. So mimi naalika watu wanakuja, lakini najua Watanzania wengi, watu wengi duniani wananiangalia, ndio maana kila mwaka nafanya show yangu inaonekana live kwa mtandao. Kwa website inaitwa, yes, live streaming mwaka tatu sasa hivi.
Ah, kwa hiyo unafanya streaming ile.
Website ni www.ar.co.tz. Hii ni website specifically nimetengeneza kwa ajili ya show zangu kuoneshwa live tu.
Okay.
Like mwaka juzi walikuwa watu 5,000 waliangalia.
Wow.
Show ya mwaka jana walikuwa 20,000 watu walivyoangalia live.
Wow.
So this time we're hoping to, yeah, tuongeze.
Hiyo juu zaidi ya hapo. Kwa vijana ambao wanataka kufanya kazi kama ya kwako ya ubunifu wa nguo, mavazi au anything else, lakini wanahisi kwamba labda hii kazi sio ya Kitanzania sana, haijazoeleka, labda wazazi wanaweza kawa wanawazuia au yeye mwenyewe tu akawa anahisi kwamba hii kazi sio nzuri. Wewe unamwambiaje kijana kama huyo?
Haijalishi kama wazazi wakipenda hawapendi. Mwisho wa siku unajua sio happiness. Wazazi ni muhimu sana, wazazi wakikupenda lazima tukuelewa. And that's what I feel.
Kaka, shukrani sana bwana.
Dream big. Asante sana. Shukran.
Nimependa nguo zako japo sio kama nataka kuzinunua.
Asante sana. Haikutoshi.
I'ma hustle, I'ma do my thing. You already know what it's gonna be. What it's gonna be. I keep hustling, I keep hustling, I keep hustling, I keep hustling.
Nilikuwa niko naongea na Ally Remntullah ambaye yeye ni designer wa nguo, ni mbunifu wa nguo, ambapo ameanza kazi hizi tokea kabla hizi kazi hazijaheshimika, hazijafahamika vizuri, lakini yeye akaamua awe mbunifu wa nguo na akakomalia. Sasa hivi umri wake bado ni mdogo sana, unajua, kazaliwa mwaka 86 tu hapa, lakini kwa muda wake huu kafanya mambo makubwa sana. Mimi naamini wewe kwa kazi ambayo unaifanya, hata kama unahisi kwamba labda watu hawaikubali sana, labda haikubaliki, lakini kama wewe una nia kuifanya hiyo kazi, wewe komalia, au sio? Mwisho wa siku lazima italipa. Ukiwa na passion na kitu kitaeleweka, au sio? Kwa hiyo baada ya interview hapo kuna neno la leo na mambo mengine mengi sana, kwa usiondoke, unaangalia The Avenue. Sasa hivi ni neno la leo. Neno la leo ni kwamba jamani, nikopo kabla kusikiliza kipindi nilikuwa naongea na jamaa wangu hapo Jacob Mani, akaniambia bwana, kila utapokuwepo wewe mtu, kila utapoenda utapokuwepo kwa nafasi na kuna opportunities, cha kufanya wewe ni ufumbue macho na akili. Kwa hapo ulipo wewe, kwa nafasi na kuna opportunities za kufanya kitu kikubwa sana. Fungua macho na akili. Nadhani tupo neno la leo hapo.
Thank you, and may God bless America. All right.
Okay, sir. A couple introductions, we'll get you out of here. This is John O'Rourke, Mr.
Okay. Nice to meet you, John.
Ian Roberts, Peter Atencio,
All right. Nice to meet you. All right. Nice to meet you.
Jerome Smith,
Come on, brother. What's up, fam? You know this.
Keith Williamson, Mary Woodbury, Jay Martell, Tasha Robbins,
Nice to meet you. All right. Nice to meet you. Nice to meet you, sir. Come on, come on, come on. Feel that? You feel that?
Emily George,
All right. Nice to meet you.
Daryl Stokes.
Come on. What's up, fam? How you doing? All right. Never forget about that, because that's all we got. Nice to meet you. Nice to meet you. All right. Oh, bring it in, bring it in. Started from the bottom, now we're here.
Yeah.
Nice to meet you. All right. Nice to meet you. All right. Nice to meet
1/8 black.
you. Afternoon, my octoroon. Come on, bring it in there. Tuck that.
Yeah, I'm fine. Yeah, I'm in there, dog.
Tuck it.
I'm in there, dog.
You tucking it?
I'm in there, dog. I'm in there, dog.
You tucking it in there?
Put him in there, dog.
But you tuck though?
No, dog.
But you tuck though. You tucking it?
Tuck, tuck. I'm in there.
You tuck it?
Cut him in there.
You tuck it.
I'm in there.
All right. Nice to meet you, man. Nice to meet you. Oh my goodness, look at this. Oh, she is so beautiful. I want another one. There you go. Precious. Beautiful. Beautiful. What's her name?
Oh, this is Livia Ruji.
Okay. Nice to meet you, Miss Ruji. All right. Yeah, come on. There he is. Boom. All right, very good to meet you. All right.
Here we go. Right this way, sir.
Kwa Edward Kirutu ambaye amekuwa na mix picture na pia kwa direct, shukrani sana kwa kuwa kwenye kipindi. Maoni yako kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter ni muhimu sana. Bwana nifahamini ndio kufanya hichi kitu kwa sababu gani? Unajua yeye mazuri mabaya, lakini yote ni muhimu sana.
Mpaka next time, unachokifanya kamua, usichoke kutafuta, au sio? Peace and love. I'm out.
I'ma hustle, I'ma do my thing. You already know what it's gonna be. What it's gonna be. I keep hustling, I keep hustling, I keep hustling, I keep hustling. And if you feel me, put your hands up and come and sing the hustler's anthem with me. Anthem like la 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 la. Yeah, yeah. La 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 la. I keep hustling, dog.
You see where we going with this, don't you?
I keep hustling, dog. La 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 la. Yeah.
Kutoka TBC, okay. 3 2 1 tunaanza.
Yeah. La, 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 I keep hustling, dog.